Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tumekuja tunazungumzia juu ya mada ya mirathi. Ndugu yangu wa Kiislamu, kama tunavyojua, miongoni mwa mambo muhimu ambayo mwanadamu anapaswa yajue au anapaswa yasome ni mirathi. Nini maana mirathi? Mirathi au wakati gani inatumika ile mirathi? Mirathi inatumika wakati pale mwanadamu anapoondoka duniani, basi ile mali aliyoiacha moja kwa moja inaondoka kwake yeye na inaenda kwa warithi wake. Na katika hali hii sasa kunakuwa kuna migogoro sana katika jamii. Sasa leo tunataka tuzungumzie kwanza, kuna sababu gani ambazo zinaifanya mtu arisi. Jamani, ndugu zangu wa Kiislamu, sababu zinazomfanya mwanadamu arisi, ya mwanzo nikahu, ni ndoa, yani wanandoa. Endapo watu wameoana, mmoja akafariki na yule mmoja atakuwa amebakia, basi hapa ndipo huyu aliyebakia atamrisi yule aliyetangulia. Kama mtu watakuwa si wanandoa, basi hapa patakuwa hakuna mirathi kwa watu wale wengine. Na vile vile sababu ya pili ni annasab, yani udugu. Endapo watu watakuwa ndugu, basi akifariki mmoja, yule wa pili itakuwa anamrisi mwenzake. Na tunaposema annasabu, udugu, sio lazima mtu awe ndugu yake, inawezekana akawa baba yake au inawezekana akawa ami yake. Almuhimu awe mtu wake wa karibu ambayo ndani yake kuna nasab, basi mtu huyu ndiye inamwajibikia au inastahiki kwake yeye arithi. Na vile vile ndani yake tunaona kwamba katika mirathi kuna mawani'ul irthi, mambo yanomzuia mwanadamu kurithi. Mambo haya yanomzuia mwanadamu kurithi tunaambiwa yako matatu: riqun wa qatlun wa ikhtilafu din. Ya mwanzo utumwa, yani zamani kipindi kuna watumwa, mtumwa yoyote ambaye anamilikiwa anakuwa hastahiki kurithi, au akifariki yeye hastahiki kurithiwa na wale watu wake, kwa sababu huyo anakuwa amechukuliwa na yule bwana wake. Kwa hiyo hana haki ya mali yake kuchukuliwa na wale watu wake. Kwa hiyo hii ikawa ni jambo la mwanzo linalomzuia mwanadamu kurithi. Lakini katika zama zetu za sasa hivi tunasema hamna tena. Cha pili, qatlun, yani kuua. Endapo mwanadamu atamuua yule ambaye anamrithi, basi mtu huyu tunasema moja kwa moja yeye harithi. Mfano labda mtoto amemuua mzazi wake au baba yake, basi tunasema huyu mtoto hatomrithi baba yake kwa sababu yeye amemuua mzazi wake. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo, na sio kama watu wanasema tu, lakini Mtume ameshasema kwamba mtu yoyote atakayeua basi atakuwa harisi. Na kaida ya navyuoni wanasema man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote atakayetanguliza kitu kabla ya kufika muda wake basi anaadhibiwa kwa kunyimwa kile kitu. Kwa hiyo huyu amemuua yule mtu wake wa karibu, amemuua yule ambaye anamrisi, basi yeye ataadhibiwa kwa kuto kurithi. Na vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema huyu aliyeua ni sawa sawa ameua mutaammidan, kwa makusudi, au ghairu mutaammid, au bila kwa makusudi, yani ameua bahati mbaya, pia anakuwa harisi. Kwa sababu gani Mtume aseme hivi? Mtume amesema hivi kwa sababu anajua lau angelisema kwamba mtu aliyeua kwa bahati mbaya anarisi, basi kuna baadhi ya watu wangeua kwa makusudi, halafu wangejifanya kama wameua bahati mbaya. Lakini kwa kusema hivi amefunga milango yote. Kwa hiyo atakayeua hata kwa bahati mbaya anakuwa harisi, labda patakapochunguzwa kwa uhakika kwamba huyu hajaua, basi ndipo hapo atarisi. Na jambo la tatu, ikhtilafu din, yani kutofautiana kwa dini. Endapo aliyekufa na aliyeachwa watakuwa wana dini tofauti, basi haiwezekani wakarithiana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yarithu lmuslimu lkafira wala lkafiru lmuslima, hamrisi muislamu hamrisi kafiri, wala kafiri hamrisi muislamu. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, haya ndiyo mambo matatu ambayo yanamzuia mtu kurithi. Kwa hiyo mtu kabla ya kurithi au kabla ya kupewa mirathi yake, Basi yataangaliwa mambo haya. Je, huyu mtu katika mambo haya matatu hayumo? Kama hayumo, basi atastahiki kurithi. Hapo hapo tunaingia na nguzo za kurithi. Tuelewe nguzo za kurithi ili tujue nani tunamrithisha na nani hatumrithishi. Miongoni mwa nguzo za kurithi, ya mwanzo lazima yapatikane mauti ya yule ambaye anarithiwa, kwa sababu kama tulivyosema, mirathi ni mali ambayo inarithiwa baada ya kufariki mtu. Kwa hiyo lazima yahakikishwe mauti ya yule ambaye anarithiwa, ndipo hapo itatolewa, yani itakuwa nguzo moja imeshatimia. Nguzo ya pili, lazima akuwepo alwarith ambaye anarithi. Kwa hiyo ameshakufa sasa hivi, nani anayemrithi? Yupo hayupo? Lazima akuwepo. Akishakuwepo, hapo ndiyo itakuwa nguzo ya pili imepatikana. Na nguzo ya tatu almauruth, kikuwepo kile kitu ambacho kinarithiwa, kwa sababu kama kitakuwa hamna kitu ambacho kinarithiwa, hapa patakuwa hapana mirathi. Kwa hiyo nguzo tatu hizi lazima zikuwepo ili ipatikane hii mirathi. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, inapaswa uelewe vizuri sababu zinazokufanya wewe urithi, mambo yanayokuzuia wewe kurithi, na hizi nguzo zinazokufanya wewe au zinazofanya mirathi ipatikane, ili linapotokea jambo la mirathi, ikitokea mmoja wetu amefariki, basi wale waliobakia wakitaka kurithi, basi wajue kivipi wanarithi bila ya kugombana, bila ya kudhulumiana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhulumiana, na hususan katika familia, anapofariki baba na akiachwa ami, inawezekana ami anakuwa anawadhulumu wale watoto wa kike. Hii ndiyo sana, lakini tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugaia mirathi kwa uadilifu wake, na wala hajawapa watu wengine watugaie mirathi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapenda wanawake na katika kuwatetea wanawake, kwani tunajua wanawake kabla ya Uislamu walikuwa ni wadhalilifu, walikuwa hawarithi. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kuona na hawa wanawake wana mafungu, basi Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya mwanzo ambayo imewafanya wanawake warithi, akasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha. Hakika wanaume wana mirathi na vile vile wanawake wana mirathi. Kwa hiyo hii ndio aya ya mwanzo ambayo imeonyesha mwanamke arithi. Kwa hiyo anapofariki mtu, basi ni wajibu kwetu sisi kurithisha kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha katika aya zake. Na mbele tutaona jinsi gani watu wanavorithi, tutamwangalia mmoja mmoja ili tujue vipi wanavorithi, ili tusije tukawadhulumu, kwani yoyote ambaye atakayedhulumu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia adhabu iliyokuwa kali. Tukutane katika kipindi kijacho ili tujue vipi mtu anarithi. Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilma.